Tunajua kunuti ni sunna. Wengine wanasema kunuti bid'a, eh? Lakini kunuti ni sunna. Kunuti ni sunna. Ukisema kitu bid'a, maana hata mdomo ni kwa mtume hakikutoka. Nakupa ya pili hiyo, kinaofuata mrengo wa siasia. Kunuti ni sunna, ila watu wametofautiana katika madhahib namna gani na wakati gani wa kuleta kunuti. Lakini mimi sikubali kuambiwa kunuti ni bid'a. Kwa maana kunuti ni bid'a, utasema hakulisema mtume neno hili. Si kweli. Si kweli kabisa. Allahumma hdina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita, ni maneno yaliyotoka katika mdomo wa Mtume Muhammad. Kwa hivyo nashangaa kusema kunuti bid'a. Nashangaa. Na nitakwambia wakati gani amelitoa mtume neno hili. Nayo haya nimeyapata darasani wakati tunasomeshwa na mwalimu. Yeye kachota wapi tukatafute sote. Na mimi nikatafuta. Ilikuwa kwaje? Kuna ardhi, watu wa ardhi inaitwa ardhu Najdun. Ardhu Najdi. Msije kakosolewa kinahau. Maana hapo hapo atapata kukosoa. Ardhu Najdi watu wake wakaja kwa mtume. Ardhu Najdi ni ardhi muttafi, ni ardhi ambayo imenyanyuka, na kitu kilichonyanyuka ndio kinaitwa Najdi. Hata Qur'an imekuja wahadainahu najdaini, tumemuongoza mtoto katika sehemu mbili zilizoinuka, kwa maana athadiyaini. Tafsiri hiyo utaikuta najdaini ay thadiyain. Imeitwa najdaini kwa sababu ni sehemu iliyokuwa imenyanyuka. Mwanzo ilikuwa haipo alipokuwa mtoto mdogo huyu, lakini kufika ujari ujari imeanza kunyanyuka, ndio ikaitwa an-najdaini. Lugha iko hivyo kwa maana thadiyaini. Kwa hivyo watu wa Najdi walitoka kwao Najdi. Wengine wanasema watu wa Iraq, wengine wanasema watu wa Riyadh, kwa sababu Riyadh ni ardhi iliyokuwa imenyanyuka. Walikuja kwa Mtume Madina kutaka wapatiwe walimu wa kwenda kusomesha ardhu Najdi. Mtume akawateua, na hii kisa ni sahihi, kama uongo akakifuatilia uje unisute kile kisa uongo, nenda kakifuatilie katika vitabu utakikuta. Akawapa watu, idadi yao siwataji, lakini hawapungui 60. Hawa walimu watakwenda kukusomesheni. Sasa baina Najdu na Madina, hapa katikati pana kabila linaitwa Dhakwan. Imekuja hivyo katika vitabu, Dhakwan. Dhakwan ni kabila ambalo lilikuwa la kishirikina, halijamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipoona kundi linapita linatoka Madina linakwenda Najdi, wakaona ha, watu gani wale? Weshatiwa sumu kwa Muhammad, kwa sababu waona kama ni sumu. Wale watu wanatoka kwa Muhammad, wanakwenda kupakaza sera za Muhammad. Wakawazingira, wakawaua, wakauliwa masahaba na hawa kabila la Dhakwan. Pale pale ikaja amri, wengine wanasema alibaki wawili watatu akaenda kwa Mtume, wengine wanasema wote waliuawa. Jibril akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa wale walimu unawapeleka Najdi wote wamezingirwa, wameuawa. Hapo ndipo Mtume aliposema Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la ya'izzu man walayt wa la yadhillu man walayt tabarakta rabbana wa ta'alayt falakal hamdu ala ma qadait. Akatoa Mtume maneno haya kuwaombea wale waliokuwa wameuawa ambao wamewapeleka Najdi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa kila linapotokea janga Mtume anakunuti. Na hiyo hapo ndani ya vitabu, kakunuti kwa miezi miwili alafu kaacha, ni sahihi. Alafu kakunuti likitokea neno. Je, likitokea janga wajibu wetu kama tunamfuata Mtume tufanye nini? Kunuti corona walikunuti watu ulimwengu mzima au Waislamu? Je, sivyo alivyotuachia Mtume? Corona ulimwengu mzima ilikuwapo, na inasema kwa mdomo mpana. Na Mtume alikunuti wakati wa shida, wakati wa maradhi, wakati wa kipindupindu, kakunuti shahran, Halafu kaacha, ni sahihi. Je, corona haikuja ulimwengu mzima? Saudia ilikuwa ikunuti si kunuti? Jawabu ikoje? Hawakupata corona, walikunuti. Kwa hivyo mambo ya kisiasa yanaingia kati, tunaacha dini. Ukweli ni huo. Mimi ninapokwenda Shubiri lazima ninalolijua niliseme. Kwa hivyo ni siasa nayo imetukoroga, lakini madhahibi yapo, na ukitaka namna gani yameshuka madhahibi. Hawakukaa pamoja akatakishana Shafi'i wala Abu Malik wala Abu Hanifa wala Ahmad. Imamu wa mwanzo aliokuwa mtu mzima ni Imamu Abu Hanifa. Abu Hanifa kamsomesha Malik, Malik kamsomesha Shafi'i katika zama mbalimbali. Siku alokufa Abu Hanifa ndio siku aliozaliwa Shafi'i, hawakuonana kabisa. Abu Shafi'i akamsomesha Ahmad bin Hanbal. Wote hawa wamesomeshana na kila mmoja na fahamu yake kwa hadithi ile ile, huyu akaenda hivi, ndio ikatokea madhahib. Lakini kwa Imamu Shafi'i yeye salatu subhi kunuti ni sunna. Soma vitabu vya, soma kitabu kimoja tu ukasema bidaa hii. Shafi'i ni sunna. Na kaipata wapi Shafi'i kunuti ya subhi? Ukisoma katika Nail al-Awtar katika salati sifatu salatu nabii sallallahu alaihi wasallam, salatu subh, anasema hivi: alikuwa mtume katika sala anaozirefusha ni salatu subhi. Katika sala alozisunisha mtume kuzirefusha ni salati subhi, na akakataza kurefusha salatu dhuhuri, salatu al-asri wa salatu al-maghribi kidogo na isha. Lakini subha alikuwa akirefusha mpaka sifatu salati subhi linabii sallallahu alaihi wasallam ilikuwa unakwenda kutawadha unamkuta mtume bado yuko katika rakaa ya kwanza. Shafi anasema katika kitabu chake hichi, wakana, na alikuwa huyu Shafi, yani mtume katika sifa ya sala ya mtume alikuwa akitoka rukuu ya pili, yakfu waqfatan tawilatan, yaqifu waqfatan tawilatan, akitoka katika rukuu ya pili anasimama kisimamo kirefu, na anasema mtume, ingawa hakuitikia, wanamsikia masahaba, Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait. Hata mtume kakunuti katika salati subhi, ukiwa unanisuta nisute tu, lakini kakunuti katika salati subhi. Soma Nail al-Awtar utakuta sala ya mtume ya subhi alikuwa akirefusha akitoka katika rakaa ya pili na akitoa dua hii, Allahumma hdina fi man hadait. Hii wakfu ya mtume, waqfatan tawilatan fi raka thani, walana indana alqunut. Akasema, akamaliza hivyo Imamu Shafi, walana indana alqunut. Hicho kisimamo alichokuwa akikisimama mtume na akikisema Allahumma hdina fi man hadait, sisi ndio tukaeka kunuti. Ndo akaema Imamu Nawawi akasema, la kana la yazalu nabii sallallahu alaihi wasallam yaqnut hatta faraka dunya, alikuwa mtume haachi kukunuti. Wewe soma katika Nail al-Awtar utaikuta hiyo, utaikuta katika Nail al-Awtar, utaikuta katika Al-Adhkar li Imam Nawawi. Hebu soma katika mlango wa sala, kwa sababu Al-Adhkar li Imam Nawawi imo katika madhhabi ya Imam Shafi. Tusiabeze haya madhahibe, wamefanya kazi. Nakupa la mwisho, hasa ukisema Shafi, Shafi ndo nani? Shafi ni mtu hebu astaghfiru. Shafi mara moja, muhadhara mwingine huo Shafi mara moja alikwenda kutembea kwa Imamu Ahmad. Nimepata hii kwa mwalimu na mimi nakupeni kama ni nilivyopata mimi. Alikwenda kutembea kwa Imamu Ahmad, mwanafunzi wake. Ahmad kasoma kwa Shafi, na Ahmad alikuwa haleti kunuti. Ye madhahibi yake ndio madhahibi ya Saudia, haleti kunuti. Ni heshima, akasalisha Imamu Shafi. Alipomaliza salatu akamwona kuleta kunuti, asema anaona we mwenyewe madhahibi haya huchukui. Akasema lau ungeleta kunuti ningelitikia amin. Hawa ndo wanazuoni, hawa ndo waliopita. Lau ungeleta kunuti Mimi ningeitikia amin, japo kwamba madhahibi yangu nimeona kunuti katika salati subhi, ye kunuti kwa katika nawafil usiku. Ndio utakuta Alharam katika hasa kumi la mwisho utakuta wanakunuti katika, kwa sababu ndio madhahibi yao au ndio siasa yao. Sasa Imamu Shafi alipokwenda kwa Imamu Ahmad akalala siku ile, namaliza alafu tamaliza swala la tatu. Alipolala siku ile akenda akimwekea usiku, ukitaka kustanji maji haya hapa. Akakuta siku hiyo Imamu Shafi kala sana, na akakuta kwamba kalala yule mtoto wa kike, na akakuta akasali asubuhi bila ya udhu. Haya nimepata darasani Kama tunakwenda kuyatafuta tukayatafute, kwa sababu aliokuwa ametusomesha mimi nawaamini. Wapi tutapata? Google imo, nenda katika Google utakuta mwalimu Google yupo hata kusomesha. Alipoona haya matatu akamuuliza baba yake, baba, huyu ndio shekhe wako uliosoma huyu? Ndiye shekhe wangu niliosoma kwake huyu. Ndio shekhe huyu? Naam, ndiye Shafi. Nimeona mambo matatu ambayo hayo hanayo mwanachuoni. Yepi mwanangu? Kwanza kala sana, na alipokula sana kavimbiwa, kalala kucha, na asubuhi kasali sala hana udhu, kwa sababu yale maji niliyompelekea nimeyakuta vile vile. Yote magumu kuyajibu Ahmad, yote magumu. Kamba itabidi nikamuulize mwenyewe. Imam Ahmad akamuuliza Shafi, mwanangu kakuona mambo matatu yamemshangaza, imebidi nikuulize shekhe. Yepi? Asema kwanza umekula sana na umelala sana na umesali asubuhi huna udhu. Akaambia moja ni sahihi, mawili si sahihi. Moja ni sahihi, mawili sio sahihi. Lilo sahihi nini? Nimekula sana, ni kweli nimekula sana, kwa sababu mimi ni mgeni wa mwanafunzi wangu na najua Ahmad hanilishi chakula cha haramu. Nimetaka kula halali ya mwanafunzi wangu ili niifanyie kazi katika ibada. Na hapo alipoleta maji nilikuwa nimeinama nafutu masuala, wengine nasema 60, wengine 70, yatawafaa Waislamu baadaye nitakapokuja. Kompyuta ilikuwa inafanya kazi. Imamu Shafi huyu anafutu masuala ndani ya usiku mmoja ambao yatakuja kuwafaa Waislamu wanaokuja. Hakutajwa masala gani aliyoyafutu katika usiku mmoja alipokuwa kwa Ahmad. Ama kwamba nimesali sina udhu, mwambie nimesali kwa udhu wa Aisha. Nani anasali kwa udhu wa Aisha? Nani anasali hiyo siku? Hebu sema leo nasali kwa udhu wa Aisha asubuhi, tukuone kama kutwa hutolala wewe. Huyu ndo Imamu Shafi'i. Leo mtu anakuambia Shafi'i ni nani? Shafi'i ni nani? Stahi wanazuoni, stahi wanazuoni, wasome kwanza. Shafi'i kazaliwa kule Baghdad, ana mwaka mmoja babake kishafariki, akaletwa Makka na mama yake. Maka pale miaka 10 kesha hifadhi Qur'an, anafutu masala na miaka 13 akiwa Makka. Akaenda akaonana na Imam Malik. Imam Malik akamshangaa mtoto huyu vipi akili yake, wakati alipokwenda Madina. Akakaa Madina kule, akawa mufti wa Madina. Akawa mufti, akatoka pale akaenda Yemen. Ndio maana Yemen utakuta madhehebu mingi Imamu Shafi'i. Akakaa sijui miaka mingapi. Alipoondoka Yemen akaja zake mpaka Baghdad, akamkuta Imamu Ahmad, akamsomesha, akachukua elimu Imam Ahmad, kesha kuwa Makka, kesha kuja Madina, kesha kuwa kadhi Yemen. Akaja akakutana na Imam Ahmad na yeye akachukua vitu. Akatoka pale akaenda Masri, ndipo alipofilia Imamu Shafi'i na kaburi lake liko Masri. Alafu unasema Shafi'i ni nani? Mimi sina madhhabi. Haya, usiwe na madhhabi lakini usiwakejeli. Mimi na wewe nini? Mbele ya maulama waliopita. Wasalamu alaikum warahmatullahi.